Ndugu msikilizaji wangu, karibu katika mwendelezo wa kipindi cha mavazi yanavyoweza kumtambulisha mtu, na leo tutajifunza kipengele kingine kinachosema wanachokitafuta mabinti wanaovaa mavazi yasiyo na maadili. Mabinti wanaovaa mavazi yasiyo na maadili, kuna kitu wanakitafuta, na hicho wanachokitafuta watakipata. Huwezi kukosa kitu unachokitafuta, utakipata tu. Kwa hiyo ukiona binti amevaa mavazi ya kihuni, kuna kitu anakitafuta, kuna kitu anakitafuta, na hicho anachokitafuta atakipata tu. Ukiona binti anavaa mavazi yaliyomwacha mapaja wazi, kuna kitu anakitafuta, na hicho anachokitafuta atakipata. Leo hii kuna mabinti ambao wanavaa mavazi yanayowavunjia heshima kwa sababu wanatafuta kuonekana wao ni warembo. Kwa hiyo hawaamini kwamba watu wanaweza kuwaona ni warembo kama hawajavaa mavazi yanayowavunjia heshima. Hawaamini kwamba wao wanaweza kuonekana wazuri kama hawajavaa mavazi yanayowashushia thamani. Na kwa sababu ya imani hiyo wanavaa mavazi yasiyokuwa ya staha. Kuna mabinti wanavaa mavazi ya kihuni kwa sababu wanafikiri kwamba kuvaa mavazi ya kihuni ndio kunaweza kuwafanya waonekane wao wana mvuto au wanavutia. Na kwa sababu kiu yao ni kutaka kuonekana wana mvuto au wanavutia, wanavaa mavazi ya namna hiyo. Unaweza ukajua shauku ya binti kwa kuangalia mwonekano wake. Utajua huyo binti shauku yake ni nini, anatafuta nini. Shauku yako inasomeka kwa mwonekano wako. Wapo baadhi ya mabinti na wanawake hawaamini kuwa wanaweza kuonekana ni warembo wasipovaa mavazi yanayowashushia thamani. Wako mabinti ambao hawaamini kwamba wanaweza kuonekana wana mvuto wasipovaa mavazi yanayowavunjia heshima. Kama huamini ukivaa sketi au gauni fagia barabara huwezi kuonekana una mvuto au unavutia, wewe ni mgonjwa kama wagonjwa wengine. Kuvutia au kuwa na mvuto sio mpaka utembee uchi. Urembo sio kuonyesha maungo ya mwili. Urembo ni kujisitiri. Ukisoma katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 9, Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Sasa ukiangalia kile kipengele cha kwanza anaposema vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, ninachokitafuta hapa ni lile neno kujisitiri. Kujisitiri maana yake nini? Nilishafafanua huko nyuma. Nilisema kujisitiri ni kuficha, kujisitiri ni kufunika. Ukivaa mavazi yaliyokuacha mapaja wazi, mavazi hayo hayajakusitiri. Ukivaa mavazi yaliyokuacha matiti wazi, mavazi hayo hayajakusitiri. Ukivaa mavazi yaliyokuacha tumbo wazi, mavazi hayo hayajakusitiri. Kwa hiyo kuna watu wanaona kabisa kwamba nikivaa mavazi ya aibu ndio naweza kuonekana mimi ni mrembo. Urembo sio kuwavutia wanaume kingono. Urembo ni kuwavutia watu kimuonekano wako katika adabu na kitabia, kwa kuwa na sifa njema. Kuonyesha sehemu zisizotakiwa kuonekana, huo sio urembo, ni uchafu na ni kukosa adabu. Kutembea ukiwa umevaa mavazi yaliyokuacha mapaja wazi, matiti na kifua wazi, huo sio urembo, Bali unaonyesha ni jinsi gani ulivyojaa uzinzi na uasherati na ukahaba na kukosa akili. Unaweza kuvaa mavazi yanayomshawishi mtazamaji akutamani, lakini kumbuka kwamba unaweza kutamaniwa lakini usipendwe. Anayependwa hata akivaa sketi au gauni fagia barabara ataolewa. Huyu alipendwa, hakutamaniwa. Usiishi kwa kutamanisha watu. Mimi sikatai, huwezi kukosa mchumba au kuolewa kwa sababu ya mavazi yanayotamanisha unayoyavaa. Elewa kwamba wapo wanaume wenye matamanio ya ngono, wapo vijana wanaooa kwa kuvutwa na makalio. Wanapoyaelewa makalio ndio yanawasukuma kuoa. Kwa hiyo kinachowasukuma wao waoe ni makalio yako. Wapo vijana wanaooa kwa kuvutwa na miguu ya bia. Wanapoiona miguu ya bia inawachanganya, hawaelewi, ndio inayowasukuma waweze kukuoa. Wapo vijana wanaooa kwa kuvutwa na English figure. Wanapoona umbo hilo hutekwa akili zao kwa kuamua kuoa. Vijana hawa huwa hawaoi kwa kusukumwa na upendo, bali matamanio. Ukiolewa kwa kutamaniwa, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Nakwambia ukweli, kwa sababu msingi wa hiyo ndoa ni mbovu. Kwa hiyo safari yenu huenda isifike mwisho ya ndoa. Kumbuka, kilichomshawishi kijana kukuoa kikiondoka, na ndoa nayo imeondoka. Kama alikuoa kwa kushawishiwa na madimples yako, madimpo yakiondoka na ndoa inaondoka. Kama alioa kwa kuvutwa na miguu yako ya bia, siku miguu ya bia ikiyeyuka na ndoa imeyeyukia hapo. Kama uliolewa kwa sababu ya English figure, siku English figure ikiondoka na ndoa nayo safari yake imeishia pale. Wapo mabinti wameolewa si kwa sababu ya wamependwa, wameolewa kwa kuwavuta waoaji na makalio yao. Wameolewa kwa kuvutwa na waoaji na mvuto. Inawezekana wengine wameoa kwa sababu ya mwanya. Yule dada na mwanya mzuri, kwa hiyo ule mwanya ndio ulimsukuma aoe. Haya, mwanya ukiondoka, kuna ndoa tena hapo? Ni majanga tu. Wapo vijana kwa sababu ya matamanio yao ya ngono, wanapomwona binti amevaa mavazi yaliyomwacha mapaja wazi, huona ni kiburudisho, wanaona burudani. Hawa ni vijana wenye matamanio ya kingono. Ndugu msikilizaji ambaye umesikia somo hili, na hili somo unaona kabisa linakuhusu, hakikisha unachukua hatua kurekebisha mahali ambapo unaona kabisa hapako sawa. Usiporekebisha mahali ambapo hapako sawa, matokeo utakayoyapata huko mbele ya safari utanikumbuka, kwa sababu nimeshuhudia, na inawezekana hata na wewe mwenyewe katika mazingira yaliyokuzunguka umeshawaona baadhi ya wasichana, baadhi ya wanawake ambao wameachika kwenye ndoa, walikuwa kwenye ndoa na wakaachika. Umewahi kujiuliza hivi ilikuwa kuwaje mpaka wakaachika? Umewahi kujiuliza chanzo cha wao kuachwa ilikuwa ni nini? Inawezekana chanzo kimojawapo ilikuwa ni kwamba msingi wa hiyo ndoa ulikuwa ni mbovu, na kwa sababu hiyo msingi wa hiyo ndoa ndio ulioamua hiyo ndoa idumu ama hiyo ndoa iishie njiani. Kwa mabinti, tuvae mavazi yanayotusitiri, mavazi yasiyoleta maswali, mavazi yasiyoweza kuwafanya watu wa kudefine kwamba wewe ni kahaba au wewe ni malaya, wewe ni muhuni, wewe ni changudoa. Hivi nikuulize swali, unaonaje watu wanapokuona wewe ni malaya? Unajisikiaje?
Unaonaje watu wanapokuona wewe ni muhuni, unajisikiaje? Unaonaje watu wanapokuona wewe ni changudoa, unajionaje? Kwani kuwa changudoa ni sifa? Kuwa kahaba ni sifa? Ndugu yangu, kuwa makini na mafundisho haya. Hakikisha unatekeleza kile ambacho unasikia. Haya maarifa usipoyafanyia kazi hayawezi kufanya kazi. Kama unahitaji mabadiliko, anza kubadilika kwanza wewe. Hakuna mabadiliko yanaweza kutokea bila wewe kubadilika. Mafundisho haya yanakutaka wewe ubadilike ili uwe na kesho nzuri, kesho yenye mafanikio, kesho inayong'aa, kesho yenye kutukuzwa, kesho yenye baraka, kesho iliyo njema. Kesho iliyo njema inatengenezwa na maamuzi yako. Kwa hiyo maamuzi yoyote uliyokuwa nayo ndio hayo yatakayotengeneza kesho yako. Sasa kama leo umeamua tu kutembea uchi, umeamua kuwa kutembea mapaja yako wazi, mapaja. Kuna wanawake wengine hawajaolewa sio kwa sababu nyingine, hawajaolewa kwa sababu ya mienendo yao. Mienendo yao ndio imewafelisha. Na hata kama wameolewa wakiwa na mienendo mibaya kama hiyo, na hiyo ndoa isifike mwisho, ikaishia njiani kwa sababu tu ya mienendo yao. Hawa mabinti wanakuwa wametengeneza hayo matatizo wao wenyewe, kwa sababu chanzo cha matatizo yote yanayokuzunguka kinatokana na wewe mwenyewe. Kama uliingia kwenye ndoa kwa mbinu mbaya, mbinu za uovu, mbinu za kumshawishi kijana, kwa sababu kuna wengine wanaona kama vile kuolewa ni bahati. Kwa akijitokeza mtu yoyote tu, bwana mimi nataka kukuoa na nini, anamkubalia tu bila hata kuchunguza huyo kijana ametoka wapi. Na kuna msemo mmoja wanasema kwamba kuolewa ni bahati. Mimi sijaona hilo andiko kwenye Biblia linalozungumzia kwamba eti kuolewa ni bahati. Nimesoma Mwanzo hadi Ufunuo, sijaona andiko linalosema kuolewa ni bahati. Hakuna andiko la namna hiyo. Kwa hiyo msemo huo kuolewa ni bahati usiwe kichaka cha wewe kumkubalia yoyote tu, hata ambaye sio sahihi. Nisikilize binti, ni afadhali uchelewe kuolewa uolewe na mtu sahihi kuliko kuwahi kuolewa alafu kuolewa na mtu ambaye sio sahihi. Itakugharimu kwa mbele ya safari. Kuna baadhi ya wanawake leo wameachika na wanajuta kwa sababu waliwashawishi vijana wakawaoa. Na yule kijana alipokuwa amuelewi huyo binti akaamua kuachana naye, akaamua kuondoka. Mahusiano yakawa yameishia pale. Anaenda kutafuta mwanamke mwingine, wewe unaachwa kwenye mataa huko. Kwa nini? Kwa sababu ya mwenendo wako. Wewe mwenyewe sio mwaminifu. Wewe mwenyewe una majanga kibao. Alafu unasema nataka mwanaume ambaye anajitambua, wakati wewe mwenyewe hujajitambua. Unataka mwanaume mwenye hofu ya Mungu, wakati wewe mwenyewe hofu ya Mungu huna. Wewe unasema mimi nataka mwanaume ambaye atakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake, wakati wewe mwenyewe ni danga wewe. Nani akuoe danga wewe? Wewe mwenyewe unajua ni danga. Hapo mtaani kuna wanaume wengi wanakutumia wewe hapo. Alafu unasema nataka niolewe na mwanaume ambaye ni mwaminifu, mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Wewe una hofu ya Mungu? Kama ungekuwa na hofu ya Mungu ungekuwa unatembea nao vijana hapo mtaani. Kila kijana hapo mtaani amepita na wewe. Wewe mwenyewe shahidi. Hakuna haja ya kutafuta shahidi wakati shahidi ni wewe mwenyewe. Alafu unasema natafuta mwanamume mwenye hofu ya Mungu, anayemjua Mungu, anayesoma neno la Mungu, anayeenda kanisani. Wewe mwenyewe kanisani unaenda kituo cha polisi. Unaenda mpaka Christmas, unaenda mpaka Pasaka. Kwa hiyo utampata mwanaume kulingana na wewe vile ulivyo. Sasa wewe unamtafuta mwanaume mwenye tabia za kwako, mwenye tabia unazotaka wewe, na tabia hizo wewe huziishi, huna tabia hizo.
Yaani tabia unazozitaka awe nazo mwanaume ambaye unataka kuishi naye, hizo tabia wewe ni kama mbingu na ardhi. Ni kama mbingu na ardhi. Badilika. Ukiweza kubadilika, utaweza kubadilisha maisha yako. Maisha yako yatabadilishwa na maamuzi yako. Haya mafundisho ni kama kioo. Kioo kinapokuonyesha mapungufu yako, kioo hakiwezi kuondoa mapungufu yako. Kioo kinakuonyesha na wewe unafanyaje? Unatoa yale mapungufu yako. Unajiangalia kwenye kioo ukaona una matongotongo, unafikiri kioo kitaenda kuondoa yale matongotongo. Matongotongo utayaondoa wewe. Kioo hakina uwezo wa kwenda kutoa matongotongo. Kwa hiyo usinikasirikie mimi tu kwa sababu nimekwambia ukweli. Mimi ni kama kioo tu. Umefanya hujafanya, mimi hainihusu. Ng'ombe ukimfikisha mtoni kwa lengo la kunywa maji, swala la yeye kunywa maji ama kuto kunywa maji haliko kwenye maamuzi ya kwako, liko kwenye maamuzi yake mwenyewe. Anywe asinywe, lakini wewe umemfikisha wapi? Mtoni. Kwa hiyo unapaswa kubadilika ili ubadilishe maisha yako. Hakikisha unabadilika. Hakikisha unafanya juu chini ili kuhakikisha kwamba unarekebisha mahali ambapo hapako sawa, ili uwe na kesho ambayo haitakuwa laana. Uwe na kesho ambayo haitakuletea majuto. Kesho ambayo itakufanya ufurahie maisha. Mungu akusaidie sana, Mungu akuwezeshe ili uweze kufanya yale yote ambayo unajifunza mahali hapa. Na niseme tu kitu kimoja kwamba maarifa hayawezi kufanya kazi kama hujayafanyia kazi. Kinachofanya maarifa yafanye kazi ni kwa sababu wewe umeyafanyia kazi. Maarifa hayawezi kufanya kazi kama hujayafanyia kazi. Kwa hakikisha unayafanyia kazi. Kesho na kesho kutwa utanishukuru. Kama ulikuwa unavaa mavazi ya kikahaba, acha kuvaa mavazi ya kikahaba. Unaharibu sifa zako, unashusha thamani yako, unajivunjia heshima wewe mwenyewe. Unajivunjia heshima wewe mwenyewe. Kwani wewe huwezi kuvaa mavazi ya heshima? Uwezo huo unao, sema tu hujaamua. Ukiamua kila kitu kinawezekana. Ila kwa sababu umeshatekwa na masuala ya utandawazi, na utandawazi umekuwa na nguvu juu yako, umekuharibu na umekufanya uwe ulivyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa vile ambavyo haupo. Inawezekana ulivyo sasa hivi sivyo unavyotakiwa kuwa. Inawezekana kuwa tofauti na vile ambavyo upo sasa hivi. Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie, ili usije ukajuta kama wanavyojuta wengine ambao walifanya maamuzi mabaya. Inawezekana na wewe maamuzi hayo ndio unaoyafanya sasa hivi, na maamuzi hayo yanawagharimu mpaka leo. Labda nitoe mfano huu mmoja. Kuna binti mmoja ambaye binti huyu alikuwa amepata mchumba. Sasa huyo mchumba alikuwa anafanya kazi mahali fulani, na alikuwa tayari ana vitu ndani, kila kitu kipo ndani, sabufa, redio, sijui friji, feni, kila kitu, mazagazaga kama yote. Yule kijana muda wa kuoa umeshafika, nataka nioe. Pale mtaani akaona kama kuna binti, anaona kama anaweza akamfaa vile. Akaanzisha mahusiano na yule binti. Wakaenda na yale mahusiano kwa muda ambao sio mrefu sana. Yule kijana akaamua kupeleka mahali nyumbani kwa yule binti. Akatoa mahali. Lakini wakati ametoa mahali, yule kijana aliendelea kumpeleleza yule binti. Ngoja nimpeleleze huyu binti.
Huyu binti naye muoa ni sahihi ama sio sahihi, au nimeakanyaga? Akaendelea kumpeleleza. Siku moja akiwa katika upelelezi wake akamkuta yule mchumba wake amevaa mavazi yaliyomwacha mapaja wazi. Yule kijana akasema, kumbe mchumba wangu ni malaya, kumbe mchumba wangu ni kahaba. Sasa haya mapaja haya mavazi aliyoyavaa yaliyomwacha mapaja wazi, anayemuonyesha nani? Sasa alitakiwa kunionyesha mimi mchumba wake. Kwa hiyo imekuwa matangazo, kila mtu anaona mapaja yake, watoto wanaona, vijana wanaona, wazee wanaona, wamama, vibabu, vikongwe, vibibi wanaona mapaja yake. Akasema huyu sio mwanamke ambaye anafaa, naweza nikamuoa. Nikikaa na huyu itakuwa ni majanga. Ndugu msikilizaji, kwa kufupisha stori, safari ya uchumba wao iliishia pale. Na ile mahali yule kijana akaisamehe. Akasema mimi siwezi kuwa malaya, mimi siwezi kuwa kahaba, mimi siwezi kuwa mtu ambaye hajitambui, mtu ambaye hajielewi. Haiwezekani mimi nioe nikae na binti kama yule. Hivi mimi nikisafiri huyu tayari wengine watanilisi. Mimi nikipata safari kule kazini, kuna watu hapa majirani, inawezekana kuna marafiki zake wanaweza kuanza kumtumia, akafikiri kwamba labda anamtumia peke yake, kumbe anatumika na wengi. Yule kijana akawa na hofu, akaona kabisa kwamba hapa hapana, hakuna mtu hapa. Na yule binti sasa, angalia jinsi alivyokuwa mjinga yule. Ameshaanza kulopoka huko kwa wenzake huko. Oh, mimi mwenzenu naolewa, mimi mwenzenu naolewa. Akaanza kulopoka kwa watu. Sasa angalia, analopoka mpaka kwa watu ambao hawana mchumba hata wa kusingiziwa. Analopoka huko. Na ndio maana kuna katika maisha kuna mambo mengine hutakiwi kulopoka. Naongea na lopolopo wewe, sio kila kitu unataka kuambia watu, kila kitu unataka kwa kila unakimwaga tu. Mambo mengine unabaki nayo kifuani mwako. Sasa yule kijana alichokifanya, akaenda akaoa binti mwingine. Yule pale kamwaga, kamchinjia baharini. Siwezi kuwa mimi mwanamke asiyejitambua. Akaenda akachukua chombo kingine, akachukua kifaa kingine. Sasa yule marafiki zake wanamwambia, bwana, sisi tuambie bwana unaolewa mwezi wa 12, bwana sasa tuko mwezi wa 4 huu. Mbona hatuoni kinachoendelea? Ulikuwa umeshatuaminisha, oh, navalishwa pete, oh, si nitakuletea kadi. Kikamponza. Tabia yake ilimwangusha, akakosa mchumba. Sasa hapo usije ukatafuta mchawi. Kuna watu wengine wanatafuta wachawi, kumbe wachawi kwenye matatizo walioyatengeneza wao wenyewe. Mbona mimi siolewi? Sasa uolewi, alafu wewe mwenyewe hujiheshimu. Ukitoka hapo unaenda kwa mchungaji. Oh, ngoja tuende kwa mchungaji akaniombee nipate mume. Sawa, mchungaji atakuombea. Lakini na wewe mwenyewe rekebisha tabia yako. Angalia namna unavyovaa. Mavazi unayovaa yanakutambulisha kama nani kwenye jamii. Unaweza kuombea sana mchungaji, ukaona mbona sipati majibu? Na ukafikiri kwamba yule mchungaji inawezekana ni upako wa bukujelo. Kumbe tatizo sio mchungaji, tatizo ni wewe kwamba akili yako bado haijawa na akili. Unavaa mavazi ya kikahaba na kila anayekuona anakuona kahaba, anaona kabisa kwamba mimi siwezi kuishi na kahaba namna hii. Siwezi kuishi na kahaba huyu. Siwezi kuishi na huyu malaya. Kwa sababu umeshamtambulisha. Umeshamtambulisha kwamba wewe ni malaya. Hivi ngoja nikuulize wewe binti. Wewe unataka kuolewa, si ndio? Wewe uko sokoni. Kama wewe unasema kwamba sasa hizi mimi nahitaji kupata nani? Kupata mwenza wa kuishi naye. Wewe uko sokoni. Sisi vijana, sisi ni wateja wenu. Nyinyi ni bidhaa ambayo iko sokoni. Sisi ni wateja wenu. Sasa unajua unapokuwa bidhaa unatakiwa ujiweke katika mazingira ya kuuzika. Sasa wewe bidhaa ambayo ndio unatakiwa uzike, unamekaa na muomba Mungu, Mungu akupe mume, lakini Lakini Mungu anaangalia sasa mavazi tunayoyavaa. Kuna watu walitakiwa kuwa wameolewa na hawajaolewa mpaka leo. Kwa nini? Mavazi yamewachelewesha mpaka leo. Inawezekana utakuwa tayari umeshafunga ndoa, ulitakiwa kuwa na familia, ulitakiwa kuwa na watoto wawili, lakini mpaka leo majira ya wewe kuolewa yamekupita. Sio kwamba majira hayajafika. Usiseme kwamba eti wakati wa Mungu bado. Inawezekana wakati wa Mungu ulishafika na ukakupita kwa sababu ya mavazi yako ya kikahaba, kwa sababu ya kuonyesha mapaja yako, kwa sababu tayari umeshajitambulisha kwa watu kwamba wewe ni malaya, wewe ni hujitambui, wewe hujielewi kutokana na mavazi yako. Wewe ni bidhaa ambayo uko sokoni. Usimwonyeshe mtu mapaja yako wakati hana leseni ya kuangalia. Mwenye leseni ya kuangalia ni mume wako tu na si mtu mwingine. Huyo ndio ana leseni ya kuangalia mapaja yako, huyo ndio ana leseni ya kuangalia matiti yako, huyo ndio ana leseni ya kuangalia kifua chako, huyo ndio ana leseni ya kuangalia tumbo lako. Sio kila mtu nataka kumuonyesha asiyekuwa na leseni ya kuangalia mapaja yako. Kila mtu nataka umuonyeshe. Mungu akusaidie sana. Mungu akuwezeshe ili ubadilike. Na wewe mwenyewe kaa hapo ukijitathmini, kaa hapo ukijiangalia, mimi inawezekana sijaolewa mpaka sasa hivi, nitakiwa nipate mchumba. Sio kwamba wachumba hawapo, sio kwamba vijana kukua hawapo, isipokuwa wewe umeshaharibu sifa yako, umeharibu CV yako ya wewe kuolewa. Nani akuoe wakati wewe umeshamwambia kwamba mimi ni malaya kupitia mavazi yako? Nani atakuoa wewe? Utaolewa na wajinga wenzako wale wale wenye matamanio ya ngono ndio watakao kuoa, wasiojitambua kama wewe, wasiojielewa kama wewe, hao ndio wanaweza kukuoa. Sijui umejitoa akili. Oh, yeye ongee tu, mimi nitaendelea na maisha yangu yale yale. Haya, endelea. Aongee mara nyingi akishupaza shingo utakufa. Sio kufa mpaka tukuone kaburini. Hata mambo yako yakifa, mipango yako inakufa. Kwa hiyo nataka niseme kuna wengine wamekosa hata kibali cha kuolewa kwa sababu wamejitangaza vibaya katika jamii. Wamejitangaza vibaya. Wametengeneza CV zao mbaya. Sasa ukijiangalia, mbona mimi siolewi? Lakini ukijiangalia kwa kweli unaona kabisa una sura nzuri, unalipa na chenchi inabaki, alafu wanaolewa hata kama tukimsimamisha hapo na wewe, yaani kabisa kabisa wewe lazima upite. Una mvuto wewe, unavutia, unaonekana mzuri, unaonekana ni mrembo, lakini huolewi. Nilikuwa usharika mmoja nakumbuka. Kakuta binti pale. Nikauliza huyo binti, ina maana bado hajaolewa tu. Yule binti nikutana naye. Sasa huyo binti ina maana bado hajaolewa tu. Sasa bado hajaolewa. Sasa kuja kufuatilia nikakuta mavazi anayoyavaa. Sasa hivi watu hawaoi kwa kuangalia sura, wanaangalia tabia, wanaangalia mwenendo, umetoka kwenye familia gani. Ndicho wanachokiangalia. Kuolewa ni kuwa na kibali. Ukishakuwa na kibali umeolewa. Kibali ndio tochi yako ya wewe kuonekana. Kama huna kibali, ndugu yangu, hata ufanyaje huwezi kuolewa. Huwezi kuolewa. Utaolewa kwa sababu ya kuwa na kibali. Sasa kuna watu wengine wamepoteza vibali, wamekuwa na maisha ya kukataliwa kwa sababu ya mienendo yao. Wamekosa kibali. Sasa wewe endelea kupuuzia haya nakwambia. Utashangaa mpaka unakuwa mshangazi. Hujaolewa, msela tu. Unaishi peke yako. Sababu kila mwanaume anakujua tabia yako. Yule sio kuoa yule. Yule maisha yake hayaeleweki yule, haeleweki yule dada. Kumbe kwa sababu umechafua CV yako wewe kuolewa. Ndugu msikilizaji, kwa leo naomba niishie hapo. Tutaendelea na ufafanuzi wa kitabu hichi cha mavazi yanavyomtambulisha mtu. Lakini usiache kusubscribe, Inawezekana ukawa na swali, inawezekana ukawa na maoni, inawezekana ukawa na ushauri, basi unaweza ukapiga kwa namba za simu hapo 0766 18 54 17. Kwa wale wanaotumia mtandao wa Airtel ni 0683 84 0 759. Usiache kukosa kipindi kinachofuata. Tunaendelea na ufafanuzi wa kitabu kinachosema Mavazi Yanavyomtambulisha Mtu. Na mimi niombe nikushauri tu, wewe binti, wewe mwanamke, hakikisha unajipatia nakala hii. Nakala hizi zipo kwenye mabookshop, kwa hiyo unaweza kujipatia nakala yako. Piga kwa namba hizo, takuelekeza vinapatikana wapi. Mungu akubariki, Mungu akutunze na Mungu akusaidie. Amen.